Asante sana mtazamaji kwa kukubali kuendelea kututazama. Bila shaka tunazungumzia aina mbalimbali ya foda. Tumetazama makala kuhusiana na Juncao, lakini sasa sitokupea kwa undani kabisa, lakini nitakuelekeza tu namna tumepanga siku ya leo. Ungependa kuelewa inakuwa na protini asilimia ngapi? Je, inapandwa katika eneo gani? Na ukikwenda katika eneo kame, je, utazalisha namna gani? Angalia, kuna maize silage, kuna Juncao Pakchong 1. Labda hujaisikiliza hiyo kwa undani, itakuwa raha kabisa uketi papo hapo, kutakuwa na mtaalamu ambaye atasimama hapa ili akufunze kabisa. Tuangalie awamu nyingine ya pili kuhusiana na hiyo, lakini itakuwa raha ukitufuatilia kwa sababu yeye anafahamu sana. Twende kazi ili upate kusoma na sisi. Bingwa, karibu sana katika kipindi chetu siku ya leo. Kuna mtu ambaye kuona kwa mara ya kwanza kabisa hajawahi kukuona, angependa kusikiliza jina lako na vile vile unafanya nini katika sekta ya ukulima hasa kwa foda.
Asante sana. Asante kwa kunikaribisha tena. Kwa majina naitwa Daktari Odera Owino. Niko katika industry ya livestock production, basically upande ya animal nutrition and feeds and fodder. Nahusika katika maneno hasa ya kutengeneza chakula, kutengeneza, kupanda lishe ya mifugo na pia kufundisha wakulima jinsi ya kulisha mifugo wao, especially kwa manufaa na katika eneo la kilimo biashara.
Okay.
Yeah.
Hali ya foda katika taifa la Kenya, situation iko namna gani?
Kwa wakati huu ukikumbuka miaka miwili iliyopita tulikuwa na kiangazi ambayo tulipoteza wanyama wengi sana. Kama nchi, kama taifa, kulingana na Ministry of Livestock, tuko na capacity, tunahitaji 500 million tons of fodder in the country kulisha wanyama wetu kwa kila mwaka. Lakini tuko na uwezo wa kuproduce only 40% of that. Ni kumaanisha hatuna, tuko na deficit around 30 million metric tons of fodder ambao tunahitaji ku produce kama nchi ile tuwe sufficient in fodder production. Na katika hiyo 40 ambayo tunaweza produce, 47% wakulima wanaipoteza in terms of post harvest loss. So kama nchi nadhani tuko mahali ambapo tunafaa sana kutilia maanani kazi ambayo tunaifanya, kutilia maanani ukuzaji wa lishe ya mifugo. Yeah.
Sawa sawa. Wakati tumezungumza kule, naomba sana unipatie orodha ya foda ambazo tunazihitaji, ambazo tunakutakana katika taifa la Kenya, ili yule mtazamaji aelewe inakwendaje kuhusiana na masuala ya foda.
Tuko na aina kadhaa ya fodder. Tuna nyasi, kuna nyasi ambayo inapandwa. Kwanza tuko na ile fodder ambayo ni indigenous fodder yenye haswa inapatikana hapa, indigenous fodder. Alafu pia tuko na nyasi ambayo watu wamepanda kwa mashamba yao, commercial fodder ile wanapanda katika na nia ya kuuza ama ya kulisha mifugo yao ili wapate mazao. Na pia tuko na fodder trees. Fodder trees pia ni aina ya miti ambayo inapatia wanyama, ni lishe ya wanyama. Alafu pia tuko na mahindi, oat, kuna aina mingi sana ya fodder ambayo tunaweza kuwa nayo.
Ya foda. Sasa bingwa, kwa sababu niliahidi watazamaji kwamba utafanya shughuli ya kufunza, chukua karatasi yako basi na usimame kule, wapatie nafasi wa ufunze kabla utatoa ufafanuzi kama chochote kinahitajika.
Yeah.
Bila shaka nafasi kwako.
Asante sana. Kama mtaniruhusu,
Tumia lugha yoyote ambayo unahisi vizuri.
kwa sababu ambayo tulikuwa tumetengeneza matayarisho yetu ilikuwa kulingana na mapanzi ya fodder ambayo tuko nayo. Tuko na aina kadhaa ya fodder. The first one tunaita hapo ilikuwa Pakchong. Pakchong tuko na Juncao, tuko na maize silage na pia tuko na Brachiaria na pia tuko na Lucerne. Sasa hapa tuko nataka tu kuonyesha wakulima what are the nutritional value of some of these fodder crops that we have. Na the key thing ambayo nataka kuonyesha wakulima, wakulima wengi wanaangalia sana sana protini, lakini kitu ya kwanza wakati ambao unaangalia fodder unafaa kuangalia hapa dry matter content ya fodder ambayo unatafuta. Hii dry matter content katika ukichukua kilo moja ya tuseme kama fodder crop, if the dry matter is high, like the higher the dry matter the better.
Because what you're feeding the animal is actually the dry matter within that fodder. So if the moisture content is high, you tend to have a very low dry matter in that feed, and that lowers the feed value of that crop. So if you look at how we've been able to put this together, you look at Juncao has a very high protein level, but it has 20% crude protein. If you look at maize silage, it has a low crude protein, but a very high dry matter level. Then the other thing that we do that to now look at is the potential yield. So when you look at fodder, there are certain elements that you have to look at. And those elements are what will tell you as a farmer which agroecological zone are you in. And that will what using agroecological zone, which is basically the altitude you are in, the amount of the annual rainfall that you receive in wherever you are, that will be able to will be very important when you're choosing the type of fodder. If I go back here, the aspect of digestibility, most of the fodder actually, their digestibility, if you harvest the fodder at the right time, with the right height, with the right temperature and fertilization, the digestibility of that fodder will always be high. So what we try to do is, as much as possible as a farmer, as much as you're looking at the protein level, try as much as possible to look at this other holistic aspect about the fodder that you're trying to get. The other thing is the energy value. The energy value, especially for ruminant animals, is very important. Actually, for ruminants, energy is more important than even the crude protein levels that we look at. So I'll show you something about, you look at lucerne. It has a very high crude protein, but if you look at the cost per nutrient, the yield is medium. It's not as high, but the crude protein is very high. But now the challenge that comes with the lucerne is it requires a lot of water, and it also requires a lot of, it has a high cost of establishment. So that one limits it, and then it has the different suitability soil tests that you need to do before you plant your plot for lucerne compared to other. There is Brachiaria mulato. It's a very good fodder crop. It can both be used for silage and hay. So on this table, what we are trying to do is just to bring out fodder that you can use for silage. But Brachiaria you can use for hay, and lucerne you can also use for hay. Traditional Napier, which we've done, it's an indigenous Napier grass, and it has been researched here. We have Kakamega, and we have Kakamega 1, Kakamega 2, which has been developed locally. So as much as it has a low crude protein level, the cost of establishment in terms of how much you need to establish a plot of traditional Napier is lower. So when you look at the cost per nutrient, which will go into deeper some other time, the cost per nutrient in terms of Napier grass, the traditional Napier, will be slightly cheaper. So when you look at other things like availability of shoot to cuttings to plant and all that thing, traditional Napier still supersedes. The other part that we are not able to put here was the aspect and the need for indigenous grass. We realized that our beef animals, especially when you have a drought, maybe if you have a failed rain for 1 or 2 seasons, we start finding that in the ASAL areas, we don't have enough fodder for our animals. So the other thing also I want to bring out is the cost per nutrient. Remember what you are doing when you're feeding the animal. With the current aspect about climate change, and we are trying to conserve the environment and the nutrients that we have, you are trying to feed the animal nutrients, certain nutrients, and some of those nutrients is the lysine and methionine. Those are the two limiting amino acids in our dairy animals. So when you're feeding your animals, what you're trying to look at, what is the cost per gram? What is the cost per gram of lysine, and what is the cost per gram of methionine? If you're able to get that, and you've provided a chart here, which can act as a comparison. Every time a farmer feeds the animal, be it ruminant, be it poultry, be it non-monogastric, you should be able to compare the cost, and those costs will guide you in how much your cost of production is. And as much as The list is listed here is not exhaustive. There's a list of indigenous fodder that is very important for our beef industry. We know that our beef industry, we've experienced some big losses and due to fodder scarcity and water scarcity. So as much as we are doing hybrid fodder and all that, we should be able also to take care of our indigenous grasses.
Sasa nashukuru sana mwalimu wetu Sikela kupigia makofi, karibu tena kabisa.
Asante, asante.
Umepiga shughuli nzima kabisa. Mtazamaji, naamini popote ulipo umesoma kabisa, na ajili kubwa ni kwamba ushaeleza kwa undani na kwa uketo namna umeeleza ni vizuri sana kwa mtu ambaye ameona kuangalia protini, namna umesema kulingana na wataalam Pakchong 1 ina protini ya asilimia 18, 16 hadi 18. Kwa haraka tu kuna Pakchong 1 inazalisha namna umesema tani 200 kwa ekari moja kila mwaka.
200.
Juncao kwa upande wake ina protini ya asilimia 13 hadi 15. Nafurahi sana kwa mtu ambaye amekufuatilia, na vile vile iliyoko kwenye Napier ya kawaida, kwa sababu hii najua watu wengi wanaangalia sana ni kwamba kule nyumbani kwetu, labda kwa watu wengine ambao bado wako kule mashinani, bado kuna nafasi ya kufuatilia Napier ya kawaida, asilimia yake ni 7 hadi 10 kwa protini. Lakini kabla tuchukue nafasi nyingine, swali ambalo tunafanya ni kuimprove. Tuna improve namna gani kwa watu ambao bado hawajafikia kiwango cha protini ya hali ya juu?
Asante sana. Jinsi ambavyo nimesema, protini ni madini muhimu kwa mnyama, lakini katika ile ndani ya protein itself, chenye ambayo mnyama anajaribu kupata, madini ambayo mnyama anajaribu kupata ni amino acids, na amino acids zenye ziko hapo ni lysine na methionine. So ukiangalia hapo gharama ya kupatia mnyama lysine, so unaweza pata lishe kama Brachiaria, Brachiaria ambayo tuko tumeweka hapo juu, utapata kuwa crude protein yake iko chini, lakini ukiangalia amino acid lysine na methionine, quantity yake pa kilo iko juu, na ni kumaanisha ukipatia mnyama wako Brachiaria atakuwa anajinufaisha zaidi kwa a smaller quantity of feed compared to the amount of feed ambayo Pakchong ama Juncao atahitaji.
Okay.
So ukiangalia sana sana, as much as utaguide mtu na protini, unafaa kuangalia katika hiyo protini dry matter. Kitu ya kwanza, dry matter ni kiwango gani? Kitu ya pili ambayo ni hizo amino acid limiting, tunaziita limiting amino acid aina mbili, lysine na methionine. Histidine pia ina limit milk production. But hizo ukiangalia hizo two amino acids utaweza kuwa unaona mkulima ananufaika zaidi, ila kabla hata hajaangalia the crude protein itself.
Okay.
Then kuna other aspect about fodder ambao ni hizi NDF na ADF ambao zina cellulose ambayo ina cover hiyo grass. So that one also affect digestibility and the ruminal feel of the animal.
Okay.
Yes.
Wakati tunahoji yule bingwa anaitwa Wekesa akasema kwamba Juncao utapata ndani kuna red Australian Napier na vile vile kuna Super Napier ndani yake. Je, au factual kulingana na statement yake?
Hiyo ni kweli kabisa, ni hybrid.
Okay.
Ni hybrid, wamechukua genetics kutoka Napier grass aina mbalimbali katika eneo mbalimbali. Chenye ambayo tuna uhakika ni hizo Napier ama hiyo penis Napier jina yake inapatikana sehemu mingi, is a tropical grass. Sasa sijui kama walifanya utafiti na Napier zenye ambazo ziko hapa za Kenya ama walifanya tropical eneo ya tropics. We have a very wide areas within the tropical region. So it can be from India, Pakistan and all those areas. So we cannot be guaranteed that the genetic improvement of that Juncao and Pakchong was based on our soils, was based on our already available Kakamega 1, Kakamega 2, Ouma. There are those different types of Super Napier that we have. The thing that I'm happy about it and about Juncao is the yield. The yield is very promising. But also the other aspect, before you look at the yield, the other aspect that you have to look into. So moving forward, any investment that comes into fodder is very welcomed, because if we can be able to guarantee, kwa sababu wakati ambao tulikuwa na ukame, hata watu ambao wanalisha mifugo ya dairy walipata shida. Ni kumaanisha we are not yet there sufficient. So anyone who's trying to bring any fodder that is high yielding, it's adapted to our local environment, and most of the cost Cost of establishment, kwa sababu our livestock industry is smallholder. So kama Juncao unaona nimesikia amesema unahitaji cuttings 9,000 na moja ni shilingi 20. Already hiyo ni 180,000. So 180,000 for our smallholder farms. So we need to do more.
Okay.
Either we come up with the farms that can be able to propagate the cuttings and lower the cost of production so that more smallholder farmer can be able to plant for their cows.
Sawa. Nashukuru sana. Kuna swali lingine ambalo linajitokeza wakati anazungumza tena yule bingwa akasema kwamba ukiangalia Juncao kiwango chake cha sukari kiko juu sana, ndio maana tuhitaji molasses. Je, ina affect namna gani maziwa kwa yule ng'ombe? Kwa sababu utasikiza watu wengine anasema ina ferment, mpaka ukisikiliza maziwa kidogo utahisi kuna utofauti.
Akisema iko na sukari ya juu sana sana, the way we feed ruminants ama wanyama ambao wako na four chambers ni una feed the good microbes. So hiyo sukari inatumiwa na wale wadudu, sijui kama tahitaji good microbes zenye ziko kwenye tumbo ya ule mnyama, alafu wana convert hiyo sukari. Hiyo sukari wakishai convert inalete microbial protein ambao huyo mnyama anatumia, kwa sababu hiyo sukari ni ngumu sana uipate kwa maziwa, kwa sababu si mnyama anaitumia, ni wale wadudu ama microbes wenye wako kwa rumen ya huyo mnyama.
Sawa sawa.
Ndio
Tutawaita wameng'enyaji wale.
wameng'enyaji. Sasa
Asante sana bingwa, umeeleza kabisa na nimefurahi na kupongeza.
asante.
Kama ingekuwa darasa ambalo tungefanya ungekwenda na 100% kwa sababu ya kutufunza kule. Bila shaka mtazamaji, umetufuatilia tangu zindua hadi sasa tunafika ukoko. Nashukuru sana Odera kwa kuja na mwelekezi wangu siku ya leo Karo Kamau, umefanya kazi nzuri kabisa. Producer vile vile Lois amehakikisha tunakwenda sawa. Mpiga picha Mike, nashukuru sana. Semeje sasa, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.